Mtazamaji wa J5 TV online, ikiwa leo ni siku ya mwisho wa mwaka, yaani tarehe 31 mwezi wa 12 2020, tukiwa tunauaga mwaka huu mpya. Tupo hapa leo tumetembelea katika soko la Ilala lililopo manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam kuja kufahamu namna gani mauzo yamekwenda kufanyika katika msimu huu wa sikukuu, lakini pia changamoto ambazo zinawakumba wafanyabiashara wa maeneo haya, lakini watumiaji wa eneo hili, bila kuwasahau wale wote ambao wana maduka yao na vifaa vyao, wakwenda kueleza changamoto zao mbalimbali zinazowakumba katika soko hili la Ilala lililopo manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, sana sana wakiomba serikali iweze kuwaboreshea miundombinu, swala zima la usafi na kuwaboreshea mazingira safi ya kufanyia biashara, bila kusahau na kuambia madalali waweze kufanya vizuri ili kuepusha adha mbalimbali wafanyabiashara wa maeneo haya katika kuhakikisha wote wanakwenda na haki sawa na mambo yanakwenda sawa sawia ili kuboresha maisha ya kila mmoja mmoja. Na moja kwa moja tukaenda kuwasikiliza sasa wafanyabiashara wa eneo hili wakieleza changamoto zinazowakumba katika soko hili la Ilala lililopo manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Naitwa Emesto Eliudi. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Kuga.
Biashara yako ni nini hapa katika soko hili la Ilala?
Biashara yangu mimi ni vitunguu maji.
Biashara ya mwaka huu unaionaje tofauti na miaka iliyopita katika swala zima la mauzo?
Kiukweli biashara hii sasa hivi imekuwa ni ngumu kwa sababu changamoto iliyopo wateja hawapo, hawaji muda unaostahili, kwa biashara ni ngumu sana.
Unadhani kitu gani kifanyike kuhakikisha kwamba biashara zenu zinakuwa zinatoka, au labda serikali ifanye nini kuhakikisha inawasaidia katika kutokomeza kwa shughuli hii ya kukosa wateja?
Cha kwanza miundombinu ni mibovu. Biashara kama hivyo nafanya mazingira ya mvua ikinyesha hapa maji yanajaa, kwa wateja wanakuwa wengine wateja hawataki kuja kuchagua sehemu kama hii, kwa wanaenda kwenye masoko ambayo ni makavu ndio wanaenda kuchukua bidhaa zao. Ndio maana inasababisha si biashara huko inakuwa tuuzi, alafu biashara zenyewe hizi zinakuwa ngumu kwa sababu ya hiyo.
Mmekuwa mkitoa kodi kwa ajili ya usafi, lakini vipi kuhusu kodi hiyo mnayotoa ya usafi? Inaridhisha na inalingana na usafi wa mazingira unaofanyika katika soko hili?
Yaani kiukweli kodi tunayotoa hailingani, kwa sababu kama tunatoa kodi ili mradi na sisi mazingira yawe salama, alafu tunatoa kodi alafu mazingira yanakuwa kama hivyo, bado tunaona kama kodi yetu tunachukuliwa bure. Ingekuwa mazingira yanatengenezea angalau angetuwekea hata moyo nani pazuri, hata mvua ikinyesha tunafanya biashara kidogo inakuwa afadhali. Yaani hapa mtangazaji, ukija siku mvua ilionyesha hapa wewe upiti, mvua maji yanapita mpaka humu. Wafanya biashara wote wanakimbia pamoja na wanunuzi. Hamna kazi tena hapa. Kwa hiyo miundombinu mibovu, lakini ushuru tunatoa ni mkubwa. Wewe angalia kuna ushuru mwingine kama huo wa umeme huo hapo. Tunatoa 200 ushuru hatarishi kama hapo. Ikikatika nyaya hapo ikatike chini, madhara yanakuja kwetu sisi. Kwa hiyo tunatoa hela nyingi lakini miundombinu haitengenezwi. Kwa hiyo hatujui hizi hela zinaenda wapi sijui.
Nini unaambia wasimamizi au mwenyekiti wa soko na halmashauri nzima pamoja na mkurugenzi?
Neno la mwisho kwa mkurugenzi ni jambo moja kwamba anavyokuwa tunachukua tunatoa ushuru kwa ajili ya manispaa na wakurugenzi wapo wanaona swala hili, basi watengenezee mazingira na sisi wafanyabiashara tuone kama tunafanya biashara sehemu ambayo ni salama zaidi.
Asante sana mama.
Asante.
Dada, habari yako?
Habari safi za kwako.
Salama. Unaitwa nani na unajishughulisha na nini hapa?
Naitwa Kidoti, najishughulisha na njegere.
Vipi swala la mauzo katika msimu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya?
Kwa kweli mauzo bado hayajakaa vizuri. Biashara tunachukua bei kubwa, lakini wateja hawafiki bei.
Utofauti wa mauzo kati ya mwaka huu na mwaka jana, ipi kwako afadhali, imekaa vipi?
Ni heri ya mwaka jana kuliko mwaka huu. Ni mgumu sana. Yaani tunaumaliza mwaka katika wakati mgumu.
Unadhani tatizo ni nini?
Sijajua tatizo ni nini.
Katika biashara hizi mara nyingi kunakuwa na madalali mbalimbali, lakini kwa upande wa biashara yako madalali wanaathiri vipi biashara yako au wanasaidia vipi biashara yako?
Madalali wanavotuuzia unakuta unauziwa labda 130, 170. Kwa hiyo inakuwa bado haisimami bei mzuri, kwa sababu wewe utatoa 140. Mwenzako atakuja atauziwa 100, mwingine atauziwa 90. Ina maana huku sisi inatuumiza. Inatakiwa kama ni bei isimame bei hiyo moja, mteja ajue kwamba mimi nimenunua 130 na mwenzangu anunue 130 ili tuuze kwa bei hiyo moja. Kwa hiyo mimi nikinunua 130, mwenzangu atauziwa 80 au 90. Ina maana bado inaniumiza mimi. Yule atauza sado 2000. Ina maana mimi natakiwa niuze sado 5000, bado inakuwa ngumu kwangu. Kwa lazima hela inikate, biashara itembei. Mteja atakwambia wewe pale sado tumeambiwa 2000, wewe unatuambia sado 5000 kivipi? Unaona? Kwa hiyo inakuwa changamoto ni hizo. Kwa hiyo natakiwa wasimame bei moja. Kama mmeuziwa 130, basi msimame 130 yote. Kama ni 110, basi msimame 110. Usiku unauziwa bei kubwa. Ikifika saa 12 wanabadilisha bei. Kwa hiyo tunakutana nao na wale wanaonunua saa 12.
Kuna ubovu wa miundombinu ambao unalikumba soko hili, nini unaiambia serikali?
Yaani ni kweli changamoto ya miundombinu hapa, juzi ndio wameweka iko hayo mawe, lakini ikinyesha mvua tunapata shida, gari zikija zinanasa. Kwa hiyo sisi wafanyabiashara tunashindwa kuweka biashara zetu kuuza.
Asante sana. Unaitwa nani na unajishughulisha na nini katika soko hili la manispaa la Ilala?
Mimi naitwa Mama Mwinyi, nauza pilipili soko la Ilala.
Changamoto gani unazokumbana nazo katika biashara yako ya kuuza pilipili katika soko hili?
Changamoto zipo nyingi tu. Unaweza ukachukua kule mzigo huko unauangalia juu ni mzima, ukija ukimimina huku mzigo umeoza, hata dalali ukimwambia hakuelewi. Matokeo yake anakuja anakutukana na kujazia watu, matokeo yake mnaweza mkapelekana hadi ofisini, lakini kinachobakia ni kulipa deni tu. Hakuelewi. Kwa mfano kama hivi dalali kakupa kazi, mzigo ule mbovu, unamuita anakuja anauangalia, akubali, anakupeleka kule. Au wewe mwenyewe unatangulia kule kwa kujiami. Akifika kule kuna asilimia fulani anapunguza. Kama kiroba ni shilingi 30,000, anafanya 25, anakwambia mimi siwezi kupata hasara moja kwa moja.
Bosi wangu, habari yako?
Safi, kwema.
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Nkayose Thomas.
Unajishughulisha na nini biashara yako katika maeneo haya?
Najishughulisha na uuzaji wa dagaa hapa sokoni Ilala.
Katika mauzo ya kawaida katika sikukuu hizi za Krismasi na mwaka mpya, mauzo yamekuwaje kwa ujumla?
Katika biashara zetu katika hizi siku za sikukuu biashara imekuwa mbaya zaidi. Kwa sababu asilimia kubwa katika sisi wauza dagaa kwenye kipindi cha sikukuu sio sana kutoka katika biashara hizi zetu.
Mara nyingi katika misimu ya sikukuu bidhaa mbalimbali huwa zinapanda bei. Vipi kwa upande wa dagaa, bei imesimama vile vile au iliongezeka kidogo?
Biashara imeshuka. Kwa upande wa dagaa biashara imeshuka.
Kwa nini imeshuka?
Utokaji unakuwa mdogo sana. Watu hawali sana dagaa upande kwa kipindi hiki cha sikukuu.
Na ni ipi changamoto kubwa zaidi inayolikumba soko hili?
Changamoto kubwa ni wateja wetu. Asilimia kubwa akishakuwa mteja wako atakuja baada ya siku mbili umkope biashara yako, afu baadaye atakukimbia za.
Mazingira ya soko na ufanyaji biashara yako ni rafiki?
Mazingira ni pindi pale mvua zinaponyesha. Mvua zinaponyesha biashara, yani mazingira yanakuwa mabovu zaidi.
Nini unaambia serikali katika kuhakikisha inaboresha mazingira ya soko lenu?
Serikali ilikuwa kuambia tu watu angalie na sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, sasa katika hii soko la Ilala watutengenezee mazingira yakae sawa.
Mtazamaji wa J5 TV Online, ndipo hapa na mama ambaye anauza mboga za majani. Tukaende kumsikia anatuambia nini katika sikukuu hizi za mwaka mpya, lakini pia na Krismasi ambazo zimekwisha kupita. Mama, shikamoo.
Marhaba za leo.
Salama kabisa, habari ya majukumu?
Nzuri.
Nakuona umetulia, lakini tunataka kujua nini ambazo ni changamoto zako zaidi katika ufanyaji wa biashara yako hii ya mboga za majani.
Changamoto, biashara iko chini sana kimauzo. Pili, changamoto kubwa sana, hatuna soko. Soko hili tunauzia mitaani, soko halina miundombinu, mazingira machafu, na ndio maana hata biashara haitoki. Watu wenye hadhi zao hawezi kuja kununua biashara mazingira kama haya. Kwa maana hiyo tunachoomba serikali yetu tusaidie, tutengenezee soko. Tuache kuteseka, wa mama tunateseka. Sisi ndio tulio hapa kula. Watusaidie watengeneze soko. Hapa sio mazingira rafiki. Nimejibana hapa kibandani, ni banda la mtu la biashara. Lakini natafuta riziki kwa sababu binadamu tunabebana. Hili sio soko, hizi ni barabara.
Kaka, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Revelian.
Nini changamoto unayokutana nayo katika biashara yako ya kuuza mboga?
Tukiwa kama sokoni hapa Ilala tunakutana changamoto za ushuru, ambao ushuru hatujui, kwa sababu tuliambiwa kwamba vitambulisho vya Magufuli itatufaa kwa mwaka mzima, lakini hapa kila mmoja ambaye alijitahidi ni mmoja mmoja kwenda kupata kitambulisho, lakini kitambulisho kile kufanya kazi, mwisho wa siku akaviweka, na hakuna hata mmoja ambaye ana kitambulisho. Kwa hiyo tunakuwa tunanyanyasika, vitambulisho havifanyi kazi kama tamko la rais, lakini sisi vitambulisho havifanyi kazi. Hiyo ni kera ambayo moja moja kwa moja tunaikuta, kwa sababu biashara tunapoleta biashara hapa tunakutana biashara mboga zenyewe saa nyingine hazitoki, unaona, lakini tunadaiwa ushuru, lazima ulipe ushuru mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo hiyo changamoto tunakutana nayo. Mazingira nayo ni mabovu, takataka kama unavyoona, naona kalipuka magonjwa kama kipindupindu, lakini hatujaboreshewa mazingira yoyote. Wamejitahidi hapa masoko walitengeneza mambao ya kuwekaweka, lakini bado nao wanakula hela na watengeneza hela, unaona. Kwa hiyo changamoto tunazokutana nazo
Unadhani nini uongozi wa soko ufanye au na serikali kwa ujumla katika biashara wadogo wadogo?
haiwezekani, kwa sababu hapa tulipo tuko katikati ya Ya mji hapa makao nani, mkuu wa mkoa yuko hapa karibu. Nadhani hizi changamoto zinakuwa zinajulikana, naweza kafika hata kwa viongozi wenyewe wahusika ambao wanahusika na eneo hili kwamba maeneo haya sio mazingira rafiki. Kwa hiyo hata wenyewe wakipita hapa unaweza kaona changamoto ambazo ziko mahali hapa.
Na mtazamaji wa J5 TV online, na sasa hivi tumetembelea bucha ya Mashallah iliyopo katika soko hili la Ilala, na pembeni yangu tupo na mfanyabiashara wa kuuza nyama katika bucha hii. Kaka, habari yako?
Nzuri tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Charles Andrea.
Katika msimu wa sikukuu mara nyingi kunakuwa na mfumuko wa bei sana sana katika swala zima la nyama. Vipi kwa upande wa mwaka huu imekuwaje katika sikukuu hizi za Krismasi na mwaka mpya?
Kweli mfumuko wa bei upo, lakini changamoto inakuja kwenye biashara. Sasa biashara inakuwa haitembei, lakini bei zinakuwa zipo juu sana. Kwa hiyo inatupa changamoto kubwa sana. Biashara inakuwa ngumu sana sasa hivi.
Bei ya kawaida ilikuwaje na sasa hivi unauzaje nyama kwa kilo moja?
Kawaida tulikuwa tunauza 6,000, 6,500, sasa hivi 8,000 hadi 7,500. Kwa hiyo inakuwa inatupa changamoto, maana watu hela hawana, kwa hiyo inakuwa inasumbua. Biashara inakuwa haitembei, tunapata shida sana.
Unadhani nini kifanyike ili kuhakikisha biashara inatembea kwa usahihi na vizuri kama ilivyokuwa mwanzo? Kitu gani kinafanyika kuhakikisha bei zinakuwa rafiki kwa wanunuaji ili waweze kununua na biashara iweze kwenda vizuri?
Changamoto hapo inakuja kwenye watu wanaochinja, maana wao wananunua ng'ombe kwa bei ghali, kwa hiyo hawawezi kushusha nyama, lazima nao wao wauze kwa bei ya juu ili wapate faida. Kwa hiyo inatuwia vigumu sana kupata sisi bei nzuri ya ambayo itakuwa rafiki kwa wateja wetu. Kwa hiyo lazima na wao wauze bei juu ili kuangalia maslahi yao. Kwa hiyo hapo changamoto ndo hiyo.
Na mtazamaji wa J5 TV online, sasa hivi tupo hapa katika moja ya maduka yaliyopo katika soko hili la Ilala lililopo manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, na pembeni yangu nipo na moja ya wafanyabiashara wa maduka haya. Kaka, habari yako?
Safi boss, kwema?
Salama kabisa. Habari za majukumu?
Tunashukuru.
Heri ya Krismasi.
Na wewe pia.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusuf. Yusuf Mohamed.
Na biashara yako ya kuuza duka, nini changamoto zake sana sana katika muda wako wote wa kuuza duka hili?
Changamoto ni za kawaida tu kama kibiashara, sababu sikukuu kwa zinachangamka, lakini labda kuna bidhaa ambazo zimekosekana kama mafuta hivi yamekuwa adimu adimu kutokana na amepanda bei. Sasa inakuwa lazima uyauze juu na mteja kukuamini kwa mara moja hawezi kuamini. Lakini hizo ni sababu zisizoepukika kwa sababu ile ni biashara. Unaweza ukalaumu huku lakini kumbe hata huko kwenyewe unakozalishwa material yamepanda na nini. Sasa ndo kawaida ya biashara, kupanda kushuka. Sasa sio kitu cha ajabu.
Kwa upande wako mauzo yamekuwaje ukilinganisha kati ya misimu iliyopita ya Krismasi, yani miaka ya nyuma, na mwaka huu, tofauti umekuwaje?
Sasa hivi kibiashara za sikukuu kwa kweli kila miaka inavyoenda zinabadilika tofauti na zamani, kwa sababu sikukuu tayari zinachukuliwa kama ni kitu cha kawaida kutokana na msongamano wa maisha yetu ya labda tuseme hali zetu za Kitanzania, au watu tu wanachukulia kama sikukuu bwana siku moja tu. Kwa hiyo maana ni tofauti na zamani, ilikuwa biashara inachangamka sikukuu, mtu anaianza kuiandaa kabla hata ya siku tatu nyuma. Kwa hiyo sasa hivi inakuwa ni jambo la kawaida, unafanya biashara lakini hasa ile siku ambayo kama kunamkia sikukuu. Lakini zamani ilikuwa hata wiki ile ya sikukuu yote wewe unafanya biashara. Lakini sasa hivi ni siku moja tu katika sikukuu.
Kwa upande wako umekaa jirani na soko, mazingira ya soko kwako katika biashara yako yanaathiri chochote kwenye uuzaji wa bidhaa zako, au
Uuzaji wa bidhaa zangu katika soko kuwepo hauathiri sana, kwa sababu ni kawaida, yani lazima viwepo vitu vya sokoni, lakini ni miundombinu tu, kwa sababu ili soko letu bado ni mitaa, maana si soko rasmi, inaonekana kama ni mitaa. Soko lipo, lakini na hii mitaa ambayo imefanywa kama ni soko ndio bado ina changamoto, maana ikinyesha mvua kidogo tu unakuta wateja kupita ni shida, kwa sababu panakuwa pana matope nini. Hiyo ndio changamoto la kazi ya hapa soko la Ilala.
unadhani nini serikali ifanye katika kuboresha mazingira ya soko hili?
Sisi tungependa tu atuwekee miundombinu katika barabara ya at least hata kama tutawekewa mifusi vile, ikawa hakuna yale changamoto la tope ikinyesha mvua au kama pakipigwa lami, kwa sababu hii ni mitaa, usiku inatumika barabara kama kawaida. Kwa hiyo hilo itakuwa sisi tunashukuru.
Kwa uzoefu wako kuuza duka, ni bidhaa gani ambayo sasa hivi ina bei kubwa, yani ambayo sio kawaida, imepanda katika kipindi cha msimu wa sikukuu?
Sasa hivi naona ni mafuta tu, mafuta ya kula ndo bado sasa hivi yapo juu, sababu labda upatikanaji wake umekuwa ni mdogo, sababu mafuta yenyewe unaweza kukuta kama yana wadimu fulani hivi, na maana hayo ndo yamepanda bei.
Asante sana. Mtazamaji wa J5 TV Online, nipo hapa na mteja ambao Ni watumiaji wa soko hili ambao wanakuja kununua bidhaa mbalimbali ikiwemo mboga mboga, lakini pia mahitaji yao mbalimbali ya nyumbani. Na mdada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Zaujat Salum.
Leo umetembea tembea katika soko hili, kitu gani umekuja kukinunua umekifuata sasa hivi?
Tumefuata bidhaa za sikukuu. Tunajua kesho masuala ya sikukuu. Tumefuata bidhaa kwa sababu ya sikukuu.
Katika sikukuu kuna kuwaga na tabia ya mfumuko wa bei wa bidhaa mbalimbali. Vipi kwa mwaka huu imekaaje kwenu, na kama wateja mnapataje shida katika swala hilo la kupandisha bei mbalimbali za bidhaa?
Bidhaa kwa ujumla zimepanda kidogo tofauti na kawaida tunavyonunua. Safari kidogo kwa msimu wa sikukuu bidhaa naona zimepanda kidogo. Kingine soko, mazingira ya soko sio mazuri, mazingira ya soko machafu, tunaathirika. Sio rafiki kwa kweli.
Na kitu gani unachoiambia serikali katika kuhakikisha inawajengea mazingira safi wa Tanzania wake?
Tunachokiomba serikali cha kwanza ituboreshe masuala ya soko, mazingira, kama wakina mama hivi wajasiriamali watengewe sehemu zao nzuri, maana sehemu sio rafiki hizi, sio rafiki kwa biashara.
Asante sana. Yangu nipo na mnunuaji au mtumiaji wa soko hili ambaye pia anakwenda kutueleza changamoto mbalimbali anazokutana nazo pindi anapokuja kununua bidhaa zake katika soko hili la Ilala. Kaka, habari yako?
Habari yangu mimi salama tu bwana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa bwana Ramadhan bin Ali.
Wewe ni mteja wa maeneo haya, changamoto gani ambayo unakumbana nayo zaidi katika soko hili?
Kwanza soko lenyewe bovu, jambo la kwanza. Soko halistahili, yani kama hivyo unavyoona soko mvua ikinyesha, hata kama mvua haijanyesha. Yani kiufupi kwa yani hata binadamu mwenyewe hawezi kukaa mazingira kama haya. Ni mabovu kiuhalisia tu, niwaambie ukweli.
Kama wewe ni mteja na mtumiaji wa soko hili, kitu gani ambacho unaathirika zaidi pindi unapotumia soko hili?
Jambo la kwanza uchafu. Soko inatakiwa liboreshewe. Soko inatakiwa likae liko vizuri. Yani hata kama mwenyewe ukija mwenyewe unapenda nini mandhari ilivyo. Mwenyewe unavotoa hata kuchukua vitu. Umeona? Isitoshe mtu unakuta kama hivi, jambo la kwanza unaweza kupata hata maradhi, vipindupindu unaweza kupata, malazi mbalimbali unaweza kupata kwa sababu soko lenyewe halipo hali ya ubinadamu.
Neno lako kwa serikali na uongozi mzima wa soko hili, nini unachowaambia katika kuhakikisha wanaboresha mazingira ya soko hili?
Mimi ninachoambia serikali ni kuwa waangalie sana mazingira ya soko. Soko inatakiwa liboreshe, soko inatakiwa liwe la kisasa. Hata sisi wafanyabiashara tu tuna nia kufanya nini biashara, kwa sababu mazingira kama hivi tutashindwa kufanya biashara. Wewe umepanga uje bwana, nakuja leo soko la Ilala kuchukua biashara, au mtoto wetu au mwanangu anaweza akaja akasema hili soko bwana tofauti, anaweza mtu akapita. Ndio tutafanyia hata wafanyabiashara watashindwa kufanya biashara moja kwa moja, atashindwa. Mimi kero yangu kubwa ni soko kuboreshwa. Soko inatakiwa liwe safi, soko inatakiwa liwe la kisasa, hata tukija wenyewe tu wajisikia raha.
Mimi naitwa Issa G. Malisa, mwenyekiti wa soko la Ilala. Kwanza nikiri kwamba changamoto sokoni zipo, kwa sababu palipo na watu wengi changamoto hazikosekani. Kwa hiyo changamoto sokoni zipo, lakini changamoto zote ambazo ziko sokoni kama viongozi tunazishughulikia. Na changamoto kubwa ambayo sokoni ipo, swala la miundombinu ya maji taka na maji ya mvua, kwamba maeneo yote sokoni pakinyesha mvua panakuwa papitiki. Changamoto hiyo kwa mujibu wa mkurugenzi ambaye sasa hivi yupo na ameanza kuitekeleza, aliahidi kwamba kuna barabara za kuingia pembezoni mwa soko. Aliahidi kwamba kamati ya maendeleo ya madiwani itenga karibia milioni 400 kwa ajili ya ukarabati wa barabara zinazozunguka sokoni. Na kitu kinasubiriwa ni wabunge, ni madiwani kuapishwa, hapatikane mstahiki meya na baraza la madiwani kuketi kuidhinisha hiyo pesa kukarabati ile mitaa. Kwa hilo jambo lilikuwa linasubiria baraza la madiwani. Mbona naamini tayari ashapatikana mstahiki meya na naibu meya. Kwa nina hakika 2021 mwanzoni kero hii itaondoka, kwa sababu tayari bajeti yake ishatengwa kwa ajili ya kuondoa kero ya matope na maji taka sokoni. Lakini mkurugenzi pia ameanza mchakato wa ukarabati wa soko. Kiingia kuna maeneo kama maeneo ya nyanya yanaanza kujengwa, baba na mama lishe panajengwa, maeneo ya matenga panajengwa, maeneo ya kuku hai pameanza kukarabatiwa. Mkurugenzi alitenga karibia milioni 70 ile ukarabati mdogo wa soko la Ilala.
Eneo la pili ambalo, kwa hiyo kero karibia zote mkurugenzi anazifahamu, sababu kwanza mkurugenzi mkuja sasa hivi ana kama mwaka na, kwa hiyo kero zote za sokoni anazifahamu na ameanza kuzifanyia kazi kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza milioni 70 zimetengwa, ukarabati umeanza sokoni, ndani ya soko. Awamu ya pili milioni 400 kwa ajili ya kujenga mabarabara yote yanayozunguka soko la Ilala. Eneo la pili ni eneo linalohusu umeme. Halmashauri ya Manispaa Ilala yenyewe haigharamii umeme kwa wafanyabiashara. Umeme unatolewa kama huduma na vyama vya ushirika vilivyopo sokoni Ilala. Anayetoa umeme kule mtaani ni chama cha ushirika cha Ilala Mitumba, ndiye anayesambaza umeme. Kama kiongozi wa soko tulishawaagiza kwamba wafanye ukarabati wa ile miundombinu ya umeme, na wameahidi kwamba 2021 wataweka nguzo imara maeneo yote yanayopita nyaya za umeme. Kwa jambo ambalo liko kwenye utekelezaji. Baada ya kukaa na wale viongozi wa ushirika wa Mitumba wakaahidi hilo jambo kwamba 2021 mwezi wa kwanza watafanya ukarabati huo. Eneo la pili ni eneo la vitambulisho. Baada ya kuwepo na vitambulisho vya vyama vya ushirika sokoni, vyama na vikundi vya wafanyabiashara, ndiposa mkurugenzi akaja na hoja ya kuwa na vitambulisho vya wafanyabiashara vyenye nembo ya halmashauri ya manispaa ya Ilala, ambapo gharama yake vile vitambulisho ilikuwa shilingi 8,000 kila mfanyabiashara. Kwa sababu vile vitambulisho vya wafanyabiashara vikawa vimeua, vikawa vina kwamba vimebeba hoja ya wafanyabiashara wote wa ndani ya soko, wenye meza, wasiokuwa na meza, wenye mabanda, wenye vizimba na wale ambao wako barabarani kuu wote. Kwa wamepewa vitambulisho vyenye nembo ya halmashauri ya manispaa ya Ilala kwamba ni wafanyabiashara halali wa soko la Ilala. Kwa hivyo vile vya 20,000 vikawa vimekufa kifo cha kawaida, kwamba tena havina nguvu. Vyenye nguvu ni vile ambavyo viko kwenye system. Sasa tuna system ya soko ambapo unaweza data scan, ambapo ukiingia unapata wafanyabiashara wote wa Ilala na ID zao zote. Ndio mfumo ambao mkurugenzi anasema kuliko kuwa na vitambulisho vingi sokoni, vyama, vikundi na nini vitengo, hiyo vitambulisho vya soko vyenye nembo ya halmashauri ya manispaa ambayo ilikuwa shilingi 8,000. Na hiyo hoja hiyo juu ya 8,000 haikufika huko. Tulikaa vikao mbalimbali vya wafanyabiashara, vikundi, vitengo, idara mbalimbali, kwamba bei rafiki ambayo anaweza mtu kulipia ni shilingi 8,000. Kwa hiyo tukawa kitambulisho ambacho ni cha shilingi 8,000 kwa wafanyabiashara wote wa soko la Ilala. Vya 20,000 vimeshakufa muda wake. Vilikuwa ni vitambulisho vya vyama na vikundi, havina nguvu tena sokoni. Kwanza niseme kitu kimoja. Sisi Ilala hapa hatuna madalali. Madalali unavyozungumzia lazima wasajiliwe. Ni kosa kuzungumzia jambo ambalo lipo kisheria. Kwanza lipo kisheria, halafu watu wenyewe hawapo kisheria. Sisi hapa tuna wachuuzi, tuna watu ambao anasubiri mzigo ufike au semee mzigo wa mkulima, sio dalali. Dalali lazima awe na utambulisho, lazima alipie serikali pesa. Lakini jambo la pili, wafanya biashara wengi hawana keshi ya kununua mizigo. Ndio shida moja ambao huwa wasemi wafanya biashara. Wanaenda kwa wale wale watu wapewe mali kauli wakauze, baadaye wapeleke pesa. Sasa biashara kwenda kwa mtu bila keshi asubuhi, hata kuuzia mzigo anavyotaka yeye. Na kwa sababu una keshi, bora uchukue hata mzigo ambao haufai ili tu ukauze upate hela. Tulishawaambia wafanya biashara, umeshafanya kazi hizi, umekopa biashara za watu bila keshi mwaka mzima, itengenezee mazingira ya kuwa na mtaji wako. Mpaka leo cha kwa sasa ndio maisha ya mazoea kwa wafanyabiashara walio wengi. Ya sokoni yeye hata si nauli peke yake, akitegemea kwamba akifika kwa dalali pale ampe roba la bamia, nyanya chungu au pilipili akauze, baadaye ampe hela. Hata kama wewe mwandishi, fursa hiyo mtu amekuja ana keshi, anambia nenda kauze. Kwa sababu atakafungua sasa ule mzigo uko nani sasa? Ni vitu vya ajabu. Lakini mara nyingi wakija hapa, dalali haturuhusu kwanza kuuza kitu kibovu sokoni. Umemuuzia shilingi ngapi? 40,000. Anakulipa 20,000. Sababu umemuuzia uchafu. Naomba fanya biashara, ukiona biashara umeuziwa sehemu yoyote na mchuuzi ambayo ni mbovu, njoo ofisini. Pale pale kabla hujaanza kuuza, njoo tuite mwenye mchuuzi, njoo. Unaona?
Uchafu huo mumuuzie uchafu, sio biashara. Hilo wafanyabiashara wengi wana tabia kulindana. Kama nikamsemee kesho mzigo mwingine hatonipa. Sasa ndio sasa mtu anabeba mzigo ambao sio wa kwake. Kwa tabia watu kulindana huku ndani. Kama nikienda kumsemea ofisini pale, tunaona mbaya, kesho tena mzigo mwingine mpya hawezi kunipa. Sasa anafikia sasa mtu anaumia, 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 anabaki na madeni makubwa ambayo hayalipiki. Siku ya siku kumuuliza, anambia, kwa nini muuze biashara mbovu? Mbona ukufika ofisini? Na ofisi ziko wazi. Kwa hiyo shida wafanyabiashara walio wengi si wa kweli na wana tabia kulindana. Lakini sisi tunavyolitoa kesi kwamba mtu ameuza bidhaa mbovu pale pale, naambia mwenye bidhaa njoo, angalia bidhaa hizi. Umeuzia shilingi ngapi? Uza. Mapata shilingi ngapi? Mpe shilingi ngapi? Baki na hela nyingine. Sababu kwanza turuhusu bidhaa mbovu kuingizwa sokoni.